Madam Boss uliniita?
Yeah, nimekuita. Kwani Lina, Fauna yuko wapi? Na kwa nini upo katika nafasi yake?
Hilo swali gumu madam hilo. Ila kuhusu mimi kuwepo nafasi yake, mimi nimeitwa na D. Na japo lakini Fauna leo alikuja, asema tu amesema anaumwa.
Okay, hakuna shida. Japo Dia aliniambia kazi yako ni usafi. Lakini mbona ofisi chafu mpaka saa hizi?
Yaani madam, yaani sema tu uliniwahi tu. Uliwahi tu kuja.
Sikia Lina, ofisi yangu saa 1 kamili inatakiwa iwe safi. Sawa eh?
Stella, mzima?
Niko sawa, sorry jana sijaja.
Usijali, najua kama jana ulikuwa na changamoto.
Asante.
Leo nakuona una furaha sana.
Nina amani ya moyo sasa. Nahisi nimepona majeraha yangu.
Wow, kama siamini Stella, umepona majeraha yako ya mapenzi sasa hivi?
Yeah, nimepona na nimeshamsahau Ash kabisa.
Ah, Stella.
Kwa hiyo umekuta wameshikana.
Ndiyo Sele, yani inaonekana kabisa Stella na D wameshaanza mahusiano. Mimi namjua vizuri yule demu yule.
Da. Kweli Stella kaamua. Ila haya yote umesababisha wewe Ashi.
Usianze kunilaumu tena Sele. Yashatokea. Yaani hapa hata tuongeeje, akiwezi kufuta kilichotokea nyuma.
Sawa, lakini Stella amesha kuondoa moyoni mwake. Unatakiwa ukubaliane na hilo ndugu yangu.
Mimi siwezi kukubaliana na wewe kaka. Stella ni wa kwangu na nitafanya kila namna abaki kuwa kwangu tu.
Pole Ashi. Wewe ni rafiki yangu, lazima nikueleze ukweli. Stella amesha kufuta kabisa ndani ya moyo wake. Yaani kama kuta za moyo zimeshindwa kukubeba. Unatakiwa ufanye maisha yako mengine.
Mimi natamani nikuoe kabisa, unajua. Sitaki kukuchezea Stella. Niamini basi.
Mimi sina shida na hilo. Nawaza tu ukishanioa tukaishi nyumba moja, nitamwangaliaje Ashi?
Stella, lakini sasa hivi umeniambia kwamba huna mapenzi naye. Alafu unajua nini? Mimi nimetokea kukupenda muda mrefu sana. Kwa sababu yeye Ashi mwenyewe amenitambulisha kwako kama dada yake.
Nakumbuka hilo. Moyo wangu umekufa ganzi kwake kwa kweli.
Sawa basi. Naomba nafasi ya kukuoa. Maana hata hivyo Ashi mwenyewe ana maisha yake kwa sasa hivi.
Ina maana huyu mwanamke alikuwa na Ashi. Mbona mimi sielewi? D anataka kumuoa. Ah, jamani. Mbona hii bahati sijaipata mimi? Na ninavyomtamani huyu D. Yaani ni humu tu. Haki. Wewe kiboko Ashi, na nimejua siri yako leo.
Lina, kwani unataka nini kwangu? Mbona ni unanifuatafuata yani?
Kwani hujui mimi nataka nini? Eh? Yaani mimi nakutunuku tu wewe.
Eneo ni tunuku mimi. Si bora ngatembea na kichaa tu kuliko wewe.
Ashi. Angalia. Ashi, Ashi. Kwani mimi nina shida gani? Eh? Yaani wewe ndio maana Stella hakutaki. Hey! Na soon. Hey, mbona tunakula ubwabwa?
Wewe Stella umemjua?
Nimemjuaje? Stella na D wapo humo wana discuss harusi yao. Yaani sitaki kupata picha ya watoto wao watavyokuwaje.
Stella uko humu ndani na D.
Nimesahau tu kwa kizungu ila pigia mstari. Stella na D. Na wamesema hawataki kusumbuliwa. Wana maongezi mazito.
Ah, niache bwana.
Pole Ash, ila sisi ndo tupo.
Dada, mbona unanifanyia hivyo? Kuna shida gani?
Muda wote umekaa ofisini kwa bosi wangu. Huoni kama huu ni muda wa kazi?
Sasa kuna shida gani na nimekaa na mwenye ofisi?
Shida ipo, sio kidogo, umenikwaza.
Oh, mambo hayo ongea na bosi wako, sio mimi.
Unajua nini? Tafuta majukumu, sio unazagaazagaa tu kwenye ofisi za watu.
Sina majukumu yoyote hapo unavyoniona dada. Nipo tu.
Sele, kwani kuna nini? Mbona unanikwepa kwepa? Shida nini kaka?
Hakuna kitu, ila anaheshimu maamuzi ya Stella tu. Au unataka wote tuonekane wabaya?
Okay, anyway, tuachane na hayo. Nimeenda kwa kina Joy lakini mambo bado magumu pale.
Kwa nini? Ulitakiwa uongee naye kwa utulivu. Ashi, wanawake wanapenda mtu anayejishusha. Ni hivyo tu.
Sasa ndugu yangu, nijishushe mara ngapi kwa mfano? Yaani hapa sielewi kabisa mwanangu. Najuta kiukweli yani.
Sasa hiyo inaitwa mtaka yote. Na usipokuwa makini, umemkosa Stella na unaenda kumkosa Joy pia.
Hivi Sele, kwa hiyo unafurahi mimi kuishi maisha haya, si ndio? Maana sikuelewi mwanangu.
Mimi sifurahii chochote, ila nakushangaa wewe unavyofanya vituko vyako kwa Joy, wakati unajua kabisa kuwa Stella umeshamkosa. Yaani ingekuwa mimi ndio wewe, ningefocus na Joy tu.
Sele, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Ushasema ni wewe, mimi ni mtu mwingine tena kabisa.
Basi kama ni hivyo, pambana na hali yako.
Nishaanza kukutoa thamani mwanangu. Wewe una tofauti na masnichi wengine tu.
Kwa mimi snitch. Pambana na hali yako vipi?
Karibu madam. Madam, habari?
Sikia binti. Fanya kilichokuweka hapo. Sawa eh?
Najua kama ni ndugu yake Ash. Kumpa kazi kuna ubaya kwani?
Kwa hiyo Di, sisi tunahangaika huku na huko. Kumbe watu upo na wewe, si ndio?
Watu gani wengine? Hapa mimi nimemwajiri Stella tu. Na hata huyo Ash wako mwenyewe anajua kama Stella yuko hapa.
Anajua? Mbona mimi kaniambia hajui walipo jamani? Alafu Di, msinichezee akili yangu. Sawa eh? Na kuna vitu hapa kati vinaendelea, unavijua.
Hata kama anajua. Sikia, wewe pambana na mume wako. Alafu kingine, hii kampuni ya kwangu mimi. Kwa hiyo nina uwezo wa kumwajiri mtu yoyote yule ambaye mimi namtaka. Umenielewa Joy?
Baby.
Yes my love. Vipi, uko poa?
Yeah, niko poa. Vipi? Mbona unaonekana kama uko lonely hivi?
We acha tu. Mambo ya ndugu ukijumlisha na visa vya Ash, yani naona tabu tu.
Achana nayo bana. Mimi nawaza tuwaze maisha yetu tu hapa baby.
Sielewi Steve. Yani sielewi kabisa yani.
Sasa uelewi kivipi? Au bado unampenda Ashi?
Maswali ya majaribu sitaki Steve. Of course nampenda, ndio maana nikaolewa naye.
D. Naiona vita kubwa sana kati ya Ash na Steve. Hii itatuletea matatizo. Ongea na Joy akae mbali na Steve.
Nakuelewa sana anko. Lakini kusema ukweli mimi huwa siingilii kabisa mapenzi ya watu.
Sawa, lakini itatuletea shida hii. Huoni hilo?
Hata kama naona, sasa mimi nitafanyaje? Joy ni mtu mzima, watajiona wenyewe bana. Mimi sasa hivi anko sitaki ekaeka kabisa. Naomba nielewe hilo.
Okay, nakuelewa. Ila likitokea la kutokea na mimi nitakaa mbali.
Sawa tu, lakini kuondoe shaka. Mimi siingilii vitu vya watu, tena sasa mapenzi. Watajuana wenyewe. Sasa hivi watamalizana wenyewe anko. Kama jitihada sisi tumeshafanya jitihada za kutosha. Sasa hivi si tukae tuangalie tu. Unanielewa?
Naomba samahani bibi. Hapa katikati nilikuwa simzingatii mwenzangu, lakini mi naomba samahani bibi. Na naomba sana sana uniombee msamaha kwa Joy. Na ninachokuahidi bibi, Joy ataishi kwa furaha sana kutoka sasa.
Nimekusikia Ashi, naona unavyopigania ndoa yako, lakini yatakwisha tu mjukuu wangu.
Nampenda sana Joy bibi. Niamini tu. Na nakiri tu kwamba nimekosea. Nilikuwa simzingatii mwenzangu. Ila nimejifunza.
Nimekuelewa. Sasa hivi Joy amepumzika, acha akiamka utaongea naye, atakuelewa tu.
Sawa.
We vipi? Uondoki, usiku umeingia.
Bibi we, niache. Nina kazi sijamaliza za ofisi.
Kazi? Kazi gani?
Wewe mbona una maswali mengi? Si uniache. Eh? Nenda.
Ukute una makazi ya haya wewe.
Acha nicheke mie. Hivi wewe kwa uzuri wangu wote T tatu zimejipangilia. Eh? Nikose makazi? Hey, bibi, ebu go.
Wewe umekula hasara wewe na waume zako, ndugu zako, familia yako yote. Shughuli yako ni moja na kuja na pini. Ovyo kama mchuzi wa magozi.